Mwanafalsafa aliwahi kusema katika moja ya nyimbo zake, kuna mengi ya kumwomba Mungu kabla hujamuomba utajiri, na hili limedhihirika kwenye familia ya Bwana Maliki Hatibu inayopatikana katika mtaa wa Mwalimu Amiri, kata ya Gereza, wilayani Korogwe, mkoani Tanga. Mwambela TV tumefika katika familia hii, familia ya Bwana Maliki yenye watoto wanne, huku mtoto wa kwanza akiwa yuko darasa la saba. Mtoto wa pili ni huyu Hadija mwenye umri wa miaka 7, na watoto wawili ni watoto mapacha ambao wana umri wa mwaka mmoja na miezi 2. Pacha mmoja yeye afya yake ikiwa imeimarika, lakini pacha mwingine ana matatizo ya mwili ikiwemo viungo kutokukaza na kushindwa kufanya chochote akiwa na umri wa mwaka mmoja na miezi 2.
Huyu alitembea, alikuwa vizuri tu, sasa kurudishwa chini.
Alirudi chini akiwa na muda gani?
Alitembea na miaka 2. Alipotaka kuchanganya sasa ndio hajatembea tena, akarudi chini mpaka sasa hivi.
Okay. Na ulijaribu labda kwenda hospitali kwa ajili ya tiba zaidi?
Eh, nilienda.
Hospitali walisemaje?
Hospitali kule alipewa dawa za TB, akaambiwa zinaongeza nguvu ya miguu. Lakini alitumia hajapata nafuu.
Sasa baada ya hapo ni uliendelea kupata matibabu yoyote?
Hamna.
Na wa pili?
Wa pili naye ndio huyu ana mwaka sasa. Lakini kukaa hakai, shingo nayo haikazi.
Huyu na yeye alizaliwa na matatizo hayo au?
Eh, huyu alizaliwa na matatizo, maana alipozaliwa tu alichelewa kulia. Sasa wale madaktari wakasema miezi siku ngapi atabadilika. Lakini hatuoni nafuu yake.
Okay, sawa. Hao wawili ambao unasema ni wao hawana matatizo ya kiafya, wako wapi?
Huyo ni huyo mkubwa ambaye anasoma la saba ndio anaofanya mitihani. Mwingine ni yule pale pacha yake na huyu hapa.
Ah, sawa sawa. Kwa hiyo hao watoto wako mapacha.
Eh, mapacha.
Wewe mwenzake hana shida.
Mwenzie yuko vizuri.
Ambao ndio ana mwaka na miezi mingapi?
Mwaka sasa yule.
Ana mwaka.
Eh.
Ah, sawa sawa. Sawa. Sasa katika yote haya wewe unahitaji msaada wa aina gani?
Nataka wasaidiwe kimatibabu na mambo mengine kama hivyo.
Kuna ndugu yote ambaye yote ameshanipatia msaada tangu mmekumbwa na tatizo hili?
Ndugu wametugia msaada, kuna kakangu wa Dar es Salaam alitusaidia saidia kuhusu mambo. Lakini sasa unakuta ndugu kama ndugu anamsaidia mpaka anachoka. Inabidi pambane mwenyewe.
Kipato kikubwa ambacho kinalisha hii familia, kinaendesha familia yako, unakitolea wapi?
Kipato kikubwa mimi hapa nikitoka asubuhi nikienda shamba kwenye mahindi haya, kwa hiyo kwenye kazi za watu. Nikirudi ikifika jioni mida saa 12 inabidi niende stendi nikabebe magunia ili nipate kuishi. Naomba msaada kwa Mheshimiwa mbunge ambaye pia ni waziri wa afya, Ummy Mwalimu, anisaidie kuangalia hii familia yangu.
Mtazamaji, hatupimwi kwa wingi wa vile ambavyo tunavimiliki ama vile ambavyo tuko navyo vyenye ufahari, bali tunapimwa kwa namna gani tunawajali wengine. Al Amal Charitable Foundation hapa wameguswa na kuweza kumsaidia mama huyu.
Kama taasisi, kwa hatua ya kwanza kabisa tumefanikiwa kuja na kile kidogo tulichokuwa nacho kama chakula na nguo kwa ajili kwanza ya kukidhi mahitaji madogo ya familia. Lakini vile vile pia tumekuja kuiona na kuwaona watoto wenye uhitaji. Tujaribu kulifikisha hili jambo kwa viongozi mbalimbali wakiwemo serikalini, mashirika binafsi na wengineo watakaoguswa na familia hii. Kwani tukiangalia baba kipato anachokipata ni kidogo sana, kiwezi kukidhi mahitaji ya familia, na uhitaji wa familia ni mkubwa sana. Watoto wana shida ya matibabu kama vile vifaa tiba, watoto wana shida kwenda hospitalini kwa ajili ya kupata huduma za kiafya. Viongozi wa serikali, viongozi wa dini na wadau wa jamii kwa ujumla, Tuweze kuwasaidia hii familia kiuchumi, lakini vile vile pia kuwapatia misaada ya vijana kupata vifaa tiba na kupata huduma za afya kwa ujumla.
Tuikumbuke familia hii kwa maneno yasemayo, kutoa ni moyo na si utajiri.